Afisa uhusiano wa ZAWA ametoa ushauri huo baada ya kutembelea bomba liloharibika kwa moto maeneo ya Taveta na kusababisha kukosekana kwa huduma hiyo kwa zaidi ya wiki mbili. Amesema kila shehia inapaswa kutunza miundombinu ili kuondokana na shida inapoharibika, ikiwemo uchimbaji wa mchanga kwa vile chanzo kikuu cha uharibifu.
Wenyewe hasa wananchi wakazi hapa, kwa sababu wao wanaweza wakadhibiti hii hali ya uchimbaji mchanga, na tukafika pahala mabomba yetu yakawa salama na wao wakapata huduma ya maji safi kwa mujibu wa utaratibu wetu. Kama ninavyosema kwamba kuzipata spare part wakati mwingine inakuwa kazi kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunataka siku tulipata taarifa hii tuweze kuziba ile bomba, lakini spare part tuka hatuna. Kwa hiyo imetugharimu kutafuta maeneo mbalimbali katika huduma zetu za ZAWA mpaka tukalipata leo tunaweka. Kwa hiyo tunaomba tafadhalini wananchi wa maeneo haya muwe majemedari wa kuhakikisha kwamba mnalinda haya maeneo yaliyopita mabomba yetu ya maji safi na salama.
Balozi wa Mwanakwerekwe Zuena Yusufu ameiomba ZAWA kusaidia kuweka mazingira safi katika miundombinu ya maji pamoja na kusitisha kutupwa taka katika maeneo hayo.
Pili, sasa hivi tunapata shida ya maji, tunahangaika na kama hivi sasa hivi mimi ndo nahangaika na ndoo kutafuta maji na maji sijayapata. Kwa hivyo tunachokiomba sisi, mie na wananchi wangu wa Mwanakwerekwe, tunaomba tutengezewe hili bomba, lakini ndo watu wa ZAWA hapa sasa hivi wametuambia kwa ndo watalishughulikia. Na vile vile hapa panapotiwa maji mazingira yake si mazuri.
Naye mwenyekiti wa vijana wa shehia hiyo ndugu Saleh Ali ameviomba vyombo vya dola kuwachukulia hatua wachimbaji mchanga pale wanapokamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria ili kuweza kuliondosha tatizo hilo.
Kubwa limeathiri bomba letu mpaka kuungua ile, kwa sababu limesababisha mvuke ule, umesababisha na moto mpaka bomba ile ikaungua. Tunajitahidi kuwakamata wachimba mchanga, tunawapeleka Kwerekwe, lakini hawakai sana, wanatolewa na vile vile wanatuwekea tekea, wanatuambia tukitoka mtatujua senani, sababu na sisi hatuna nguvu.
Ripoti Mgeni Ali wa ZBC.